Sasa bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi. Leo tuko na DJ Joozey na tumepewa nguvu na Vodacom pamoja na Winnie Princess ambao wao wametuwezesha leo kuwa na DJ Joozey, moja kati ya ma DJs wakubwa sana ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hivi, lakini moja kati ya ma DJs ambao wamefanya kazi na wasanii wakubwa kutokea Nigeria, kuzungumzia mtu kama Rema, Fireboy juzi tumeona pale kwenye Seafood Festival nadhani. Okay, lakini pia Sarkodie, Skales na wengine wengi tu ambao yeah, Jack, wengi tu ambao DJ Joozey amefanya nao kazi. Tutazungumza naye kujua mambo mengi sana kuhusiana na career yake so far na maisha na mpaka sasa hivi tunamuona uko hapa na ukubwa ambao uko nao. Inakuwaje mzee wangu?
Kama kawa inakuwaje?
Sana.
Mzuka?
Sana. Kwanza mimi nakubaliki look yako. Wewe ni moja kati ya ma DJs ambao huwa mna switch kitofauti hivi.
Ya, mi napenda kubadilika badilika, lakini huwa nipo kawaida tu, lakini nimejitengenezea mazingira fulani ambayo mtu anaweza akaona niko tofauti, lakini mi nikiamka kwanza situmii muda mwingi sana kwenye kuvaa wala kufikiria nitakuwaje siku ya leo. Yeah.
How was the life before kuwa DJ?
Maisha yalikuwa, nafikiri maisha yalikuwa mazuri zaidi. Inaweza kuwa mazuri zaidi. Najua uzuri wa maisha ni maisha ambayo ukiwa hauna stress, haufikirii sana vitu vingi. Kwa hiyo maisha yalikuwepo, lakini yalikuwa ni mazuri kwa sababu kikubwa ni uhai, unafahamu. Kwa hiyo lakini before nikisema pia kwa upande wa pili maisha yalikuwa sio kama sasa hivi. Maisha yamebadilika. Sasa hivi maisha kidogo yamekuwa mazuri zaidi. Ya ukitoa mazuri zaidi pia unajua unapokuwa sehemu tunajiona wewe mwenyewe umekuwa ni mtu fulani wa tofauti katika jamii. Obvious unaona kabisa kuna kitu fulani kimeongezeka ya kutoka na maisha ya zamani ya.
Ilikuwaje mpaka ukapata ndoto za kuwa DJs na maono yako yalikuwa kuwa DJ wa namna gani? Ulikuwa unaona hiki ambacho unakifanya sasa hivi kabla hujawa DJ wa huko nyuma?
Ya, hichi nilishawahi kukifikiria ya, lakini kufika hapa pia nilivyokutana kuna watu wakanisupport. Ya support, mi ningeweza kusema kwamba timu ambayo niko nayo pia imekuwa ni timu nzuri, watu ambao wamenizunguka ni watu ambao wananisupport sana, meneja wangu Karen Claire, Sniper Montana, Adinani, Lady Haha, ni watu ambao nimewataja au ni watu ambao mi kazi nyingi nimezipata kupitia wao, michongo mingi nimeipata kupitia wao. Kwa hiyo sawa, nafikiri timu yangu ndio imeweza kunifikishia ndoto zangu zaidi ambazo mimi nilikuwa naziwaza. Unajua unaweza ukawa na mawazo lakini kuyatimiza ni kazi nyingine. So watu ambao nimekuwa nikifanya nao kazi nafikiri imekuwa ni timu nzuri. Sasa meneja wangu Karen Claire amenisaidia sana. Ukitoa hapo nyuma, hichi kitu nilikuwaga na sikuwahi kufikiria kuwa mkubwa hivi au sikuwahi kufikiria nitafika hapa. Kwa sababu hata wakati naanza uDJ, nilianza uDJ sio kwa sababu tu nilianza uDJ nipate kazi ya uDJ. No, mimi nilikuwa nafanya DJ kwa sababu nilikuwa napenda tu muziki. Kuna time ilifika nilikuwa napenda muziki, nilikuwa napenda the way DJ anavyopiga. So nikawa nafanya for fun nikiwa nyumbani ghetto, nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa machinga Kariakoo. So nilikuwa nikitoka Kariakoo, kwanza nikiwa Kariakoo kwenye shughuli zangu, nilikuwa mimi napiga debe ya kuita wateja labda 5000, 6000, 5000, 6000, unajua zile. So ndio ilikuwa kazi yangu, nilikuwa nauza zile underskirt na madera ya wanawake. Sasa nilikuwa inabidi niwe busy sana kusikiza mziki zaidi ili niweze kuconcentrate na kupiga debe na kuita wateja tu. Umeona? So wakati na yeah, ilikuwa ni mimi nimefanya kazi pale miaka nimeanza 2014 kwenda 15, 15 imenikuta, 16 niko pale, 17 niko pale.
Mwaka gani hiyo kama
Yeah,
yaani kupiga debe ya kuuza nguo?
karibu miaka mitatu kwenda minne nimefanya kazi Kariakoo. Yeah, so nilikuwa nasikiliza mziki ili niweze kuconcentrate na kazi yangu. So na mimi nilikuwa na simu hizi simu za kawaida ambazo sio smart. So nilikuwa nasikiza redio ili niweze, kwa sababu nilikuwa siwezi kupata mziki kuweka. Yeah, so ili niweze kupata mziki nilikuwa najua vipindi vyote. Najua kipindi hichi sasa hivi kina vibe, DJ ndio muda wake wa kupiga, muda huu, muda huu, muda huu. So naingia nasikiza ma DJ. So ikafika sehemu, lakini nyumbani nilikuwa na kompyuta zile kubwa. Kwa hiyo nilikuwa nasikiza ma DJ anachokifanya na chukua ile play. Kuna wakati ilifika sasa nilivyokuwa nimesikiza sana, nikawa naandika zile nyimbo zao.
Labda playlist ikaicheza na iandika yote. So nikifika nyumbani natafuta zile nyimbo, nilikuwa na kimodem ya so naweka kwenye kompyuta yangu na download hizo nyimbo, naandaa playlist kama huyo DJ kwa anapiga, so napiga na mimi kama kujifurahisha, naweza nikarekodi mix, unajua nilikuwa nafanya vitu vingi mimi kama mimi. So nilifanya vile kwa muda, ikafika sehemu niseme yani kwenye hizi visual DJ nilikuwa kama professional kabisa. Yani nilikuwa najua hii wapi naingilia kila kitu kilichomani. Nafikiri kama alioitengeneza angenikuta the way nilikuwa naifanya, angesema jamaa hufai. Kwa hiyo kuna siku rafiki yangu mmoja anaitwa Sefu akaja geto kwangu kunikuta na fanya vile vitu vyangu pale. Nilikuwa mwenyewe kwanza aliogopa, akasema da, inakuwaje hii, mbona hivi unafanya unyama sana, na kama unyama ukiutoa nje.
Unyamoto upigi popote pale.
Asiye kumwambia mtu yote.
Yaani hata kwenye baa na hoja kumwambia mtu yeyote.
Kumwambia mtu yote ya. Akaniambia mbona hichi kitu kikitoa nje kitakuwa kikubwa sana, na naamini ukitoka nje watu wengi watakufahamu na ndoto zako zitatimia. Huu mchongo mimi nafikiri ufanyie kazi. Nikamwambia sasa mimi nitaenda wapi, simjui mtu yoyote. So akaambia maisha yana connection, nakumbukaga hiyo kauli siwezi kuisahau. Hauwezi kufani, watu wote waliofanikiwa sio kwa sababu walikuwa wanajua watu au walipata connection. Connection ni wewe mwenyewe. Jaribu kufikiria ma DJ wengine wakubwa wamefanya nini kufika hapo walipo, na wewe utajua na utaendelea. So kweli mimi nikakaa chini nikafikiria, lakini sikupata jibu. Yeye akaenda akatafuta solution, akaja siku moja akamwambia bwana sikiliza, ili uwini kwenye game ya DJ lazima ujue kutumia hivi vifaa vikubwa ambao wanatumia ma DJ wengine, mashine, kwa sababu unatumia tu kompyuta hivi. Mimi siamini kama kwenye soko la DJ unaweza kaingia, so jifunze zile mashine. So nikatafuta place ambao wanafundisha nikapata kwa DJ PQ, PQ akanifundisha nimejua. Then nikajoin na DJ Steve B. So nikawa kama kijana wake wa kazi. Wakati niko na kijana wake wa kazi Steve B alikuwa Mnyamwezi sana. 2010 na wakati huo bado naenda Kariakoo, naenda na huko. Lakini kwa nilivyo join na Steve, nilivyokuwa na Steve B niliacha Kariakoo 2017 mwishoni. Yeah. So nikaacha kwenda Kariakoo, nikawa na Steve, nikawa naenda kwenye kazi zake namsaidia. Then baada ya pale 2018 nafikiri sasa nikaanza kujipambania mwenyewe, lakini bado nikawa niko naye, so nikaanza kufocus na DJ. Yeah, kwa hiyo mimi safari yangu ya DJ nilianza sio kwa sababu kuna mtu aliniinspire au ni nani, hapana, ni mimi mwenyewe nilianza kupenda kwanza, then ndio nikawa kuna watu wakaniinspire mimi kufika hapa. Yeah.
Kuanzia hapo sasa mwaka 2018 nadhani, ambapo rasmi sasa umeamua uliachana na DJ Steve B na kuamua kujipambania wewe kama wewe. Life lilikuwaje kuanzia hapo sasa mpaka hapa sasa hivi ambapo tunaona sasa hivi?
Yeah, life ilikuwa ngumu, was very hard kwa sababu nilikuwa sina kazi. Kwa hata kazi nilikuwa na kuzifanya ni kusudi tu nipate nafasi, exposure peke yake nilikuwa nahitaji. Alafu ukiangalia maisha yana gharama nyingi sana kwa siku, uamke unahitaji ule, unywe, uvae, upendeze, uishi hivi, unadaiwa kodi, unaishi nyumba ya kupanga. So changamoto zilikuwa ni nyingi sana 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 sana. Alafu ukiangalia nilikuwa silipwi chochote. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa naishi tu, leo ikibahatika nimepata sawa, nimekosa ya, lakini focus yangu haikuwahi kupotea. Nilikuwa na focus na kitu ambacho tu nakiamini mimi ipo siku kitaniweka sehemu nzuri. So yeah, kwa hiyo nilivyoachana na Steve B nilipitia changamoto, but nilikutana na watu ambao waliweza pia kunishika mkono wakanisupport. Na toa shout out nyingi ziende kwa Amu Shamte. Amu Shamte ni mtu ambaye nilikutana naye hiyo mwaka 2018. Nilimwelekeza ndoto zangu, natamani kuwa nani, natamani kufika wapi. Na kweli alinipokea, akanishika mkono, akanisupport. Yeah, ndo nafikiri ndo mtu ambaye aliniweka kwenye map. Yeah, Amu Shamte, yeah.
The first time unaanzwa kulipwa ile kwamba yani sasa umefanya kazi ya DJ, yani umejifunza DJ, uko vizuri, nini umeshachana na Steve B na unaanza kulipwa hela nzuri ile. Mimi natamani kufahamu how was the moment yani.
Yeah, by the way mimi kulipwa ilichukua muda sana, na nilivyolipwa nililipwa sio kama nilijua nalipwa, nilijua nafanya kazi afu silipwi, afu mtu akanipa surprise. Unajua ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu, sitakaa nisahau ile pesa, sababu ilikuwa ni pesa nyingi sana kuishika ndani ya mwaka mzima, sijawahi kuishika. Ilikuwa ni 200,000 tu, lakini huo mwaka nilikuwa sijawahi kuishika hiyo pesa, yani toka nilipoacha kazi kale Zaidi hata ya mwaka nilikuwa sija kushika hata laki ya kwangu pamoja mfukoni.
Mwaka mzima.
Kwa hiyo nakumbuka siku moja kuna event alifanya Amushamte ambaye nimekutajia, ni mtu ambaye alinisupport, ni kama boss, ni kama brother kwangu, ni mtu ambaye namrespect sana ya. So nilikuwa naenda kusaa, wakati nipo naye niambia, bana wewe uwezo wako wa kazi ni wewe ni mnyama, lakini vitu ambavyo navitaka mimi bado kuna vidogo hujajiongeza, lakini mimi nachotaka mimi uwe level kama unavyoniona sasa hivi, ndio alikuwa anatamani mimi niwe hivi yani. So akaniambia, bana sikiliza, huwa unakuja lakini hautakuwa unapiga. Ukija unaangalia DJs wengine wanafanya nini, then unajifunza kupitia wao. Alafu tutaenda polepole, itafika time takupa nafasi na wewe pia. So ndio ilikuwa makubaliano hivyo. Sasa siku hiyo mimi nimeenda pale kufika, nime set up kila kitu. Mimi nilikuwa na set zile set decks na nini na toka kwenye DJ booth naachia wale wa ma main DJ ambao walikuwa ndio wakati huo wapo kwenye unajua. So siku hiyo ikatokea bahati mbaya, ilikuwa ni bahati nzuri kwangu. Nafikiri ndio siku ambayo ilifungua pia maisha yangu. Wale DJs wakachelewa kufika kwenye show. Event imeshaanza. Watu wameshaingia. Yeah, so jamaa akanifuata akaniambia, "Wewe vipi? Jamaa wapo, inakuaje? Uko vizuri?" Nikamwambia, una uhakika? Ingia basi upige, lakini angalia cheza nao na vibe usije karibu. Nafikiri mimi ndio ilikuwa nafasi nzuri ya kuitumia kwenye maisha yangu, nikasema So nilionyesha uwezo wangu ambao zaidi hata ambavyo mtu alifikiria nitaweza kufanya. So ni yani hapo tu kila siku na hasira zangu sijawahi kupata nafasi, kwa hiyo nilizitumia zile hasira vizuri na zilinipa manufaa, kwa hiyo nilifanya vizuri.
Tayari kuna ma playlist yako
Kwa baada ya kumaliza ile show mimi nikajua tu ni kama kawaida, nikimaliza nitaenda kuomba nauli tu ya kurudi nyumbani basi. Lakini nilipomaliza, meneja alikuwa ni nafikiri ni meneja ya wa bosi wangu anaitwa Grace, kaniita, bwana oya, kuna mzigo wako hapa. Nikapewa kama 200,000, sitakaa nisahau ile siku. Ilikuwa ni mwezi wa 3 2018, Golden Tulip. Yeah, so ndio pesa yangu nyingi sana kuipata kwa mara ya kwanza. Alafu nilipata bila kutegemea, so yeah.
bana, hii ni inspiration kubwa sana kwa kijana ambaye ana hustle na ana ndoto ya kufikia sehemu ambapo ulipo wewe. Nini, kuna ma DJs wengi sana ambao wanapiga sana, kuna kina Romy Jons, RJ the DJs, ma DJs wengi wakina Omi Crazy, ma DJs wengi sana wakubwa ambao wanapiga. Nini utofauti wa Joowzey na ma DJ wengine?
Hapana utofauti, siwezi kusema kuna utofauti sana, eti kuna utofauti labda huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Ni kila mtu ana vibe yake, ana energy yake. Nachokifikiria mimi nafikiri RJ akifikirii. Anachokifikiria RJ mimi sijawahi kukifikiria, labda huenda au nimekifikiria lakini sina uwezo wa kukifanya pia. Unajua pia unaweza kuwa na mawazo kuyatoa kichwani, kuyaleta kwa watu wakayaona, alafu au kiyaona yatengeneze pesa ije mkononi, ni kazi moja nyingine ambao watu wengi wanafeli kuitimiza. So nafikiri wote ni ma DJ wazuri, that why wote tupo kwenye game. Yeah, na wote tupo tunapata shows. Kwa mfano kama mimi wiki nina show zaidi ya 6. Yeah, kuanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa show 2, Jumamosi show 2, Jumapili show 1, show 7. Umeona? So Omicraze pia ukienda utakuta naye ana show zaidi hata 6 7. So RJ pia unaona sasa hivi yuko Marekani, unaona. So ni wote ni ma DJs wazuri na kuna wengine wengi na Kidrax, kina DJ Dervick, najua Diomi, Jaco, DJ Zero, Senorita, unaona. Wote ni ma DJ tuko wengi, lakini ni kila mtu kajiposition sehemu yake. So mimi nafikiri nilipojiweka, nafikiri niko mimi, lakini na huwezi kusema niko mimi tu peke yangu. Kwa biashara yoyote ili ufanikiwe lazima uijue biashara yako. Na ukishaijua biashara yako utaweza kujua jinsi gani unaicontrol na kuweza kufikiria out of the box unafanya nini. So yeah. Ni hicho tu nafikiria, kwa sababu na ndio maana unaweza ukashangaa ukiniona mimi vibe yangu, energy, the way ninavyoonekana, hata look yangu hapa ni tofauti na Omicraze, tofauti na Romy Jons na DJ mwingine yoyote. Ukimwangalia RJ ni vile vile yuko tofauti na DJs wengine, Omicraze tofauti. Kila mtu ana utofauti na ni nzuri na turahisishia biashara yetu kuwa rahisi kwa kila mtu. Mtu anaweza akasema okay, mimi kwenye show hii namchukua Omicraze, Romy Jons, Joowzey, unaweka pamoja. Yeah.
Kwa sababu anaona kabisa Ommy Crazy ana vibe yake hii, Jozi huku, RJ huku, ya ni nzuri. Na sioni tofauti, wote tuko fiti. Ya, lakini unaweza nikasema tu wenzangu wamenizidi, ya. Wamenizidi.
Wamekuzidi nini?
Ya, lazima ujue katika ili katika kitu chochote lazima ukubali kama umezidiwa. Cha kwanza wamenizidi experience. Ya, wao kwenye game wako long time. Mimi nimeanza kuwaona, wameniinspire pia kwa upande mmoja upande mwingine. Ya, so la pili wao ni wakubwa zaidi kushinda mimi. Unaona? So Ommy Crazy ni mkubwa sana. So siwezi kukaa nika compete na yeye na siwezi kukaa nikajifananisha na yeye. Siku zote mtu ambaye amekuzidi kakuzidi tu kaka. Wewe pambana tu na wewe upate nafasi yako nyingine, lakini usipambane kushindana naye, yeah. So wote ni wakubwa, la J, Ommy Crazy na wengine wengi, yeah.
Kipimo cha DJ bora kwako wewe ni kipi? Yaani kwamba huyu ni noma, yani huyu yani huyu he is the best ama she is the best DJ. Wewe yani kipimo chako ni nini? Unaangalia nini yani?
Hapana, mimi huwa naangalia na vitu vyangu ambavyo mimi napenda kucheza najua. So kama napenda kucheza nikienda sasa najizungumzia mimi lakini sizungumzii watu wengine. Yeah, mimi napenda niende tu DJ anifurahishe. Aelewe tu nini anatakiwa kukifanya wakati huo na ni muda gani na yuko sehemu gani. Kwa mfano ukiwa Elements, ajue tu watu wanaokuja Element obvious kuna muziki fulani wanaupenda ambao muziki huo haupigwi Tabata sehemu nyingine yoyote. So ukiingia Elements pale, wewe ushakwenda Elements najua. Unaonaga vibe ya Elements, muziki unaopigwa hausikizi mzinaba mtaani, Sinza wapi unajua. So DJ mzuri ni ambaye anajua kuicontrol crowd. DJ mzuri ni ambaye anaweza akajua nini anatakiwa kufanya na kufanya watu wakafurahi, wakarudi nyumbani wamefurahi na wakalala vizuri na wakaenjoy maisha. So mimi nafikiriaga tu ni hicho, lakini kila mtu ana uangalizi wake. Kuna mimi naweza kuambia DJ, mimi napenda DJ anaye scratch, napenda DJ anayepiga mixing tu, napenda DJ ambaye anafanya hivi, anapiga cutting. Lakini ma DJs wote ni wazuri. Yaani mimi wote ambao ma DJ unaona sasa hivi wapo kwenye game ni wazuri. Wazuri that why wapo. Wangekuwa sio wazuri wasingekuwepo. Yeah.
Pengine labda yule mmoja ambaye anakuvutia wewe the way kuimuona labda, au kama labda ulishawahi kushiriki show yake sehemu ambapo anapiga alafu ukaenjoy ukajikuta kwamba sema mchizi kama amenifanya ni feel poa hivi ni enjoy, ni DJ gani?
DJ Vasli.
Vasley.
Yeah.
Why Vasley?
Role model wangu. Yeah.
Only Vasi.
Naweza nikasema huyo tu kwanza kwa sababu ameniinspire. Kwa hiyo kwa Bongo Vasi, unajua Vasi watu wanavyomchukulia ni tofauti. Vasi ni mtu ambaye ameichange game, katufungulia pia njia vijana wengine. So Vasi kwangu mimi ni mtu ambaye namkubali sana na huwa namwambia nikikutana naye. Yeah, sababu siwezi kuficha hapa au nikasema hapa tu labda na nini. Hata ukiona naye atakwambia.
Yuko Dubai by the way.
Yeah, yuko Dubai, yeah, yuko Dubai. So unaona anazidi kuinspire vijana wengine kuonyesha kwamba kila kitu kinawezekana. Haijalishi umetokea wapi, unafanya nini, lakini kila kitu kinawezekana. So Vasi kwangu mimi ndio DJ ambaye namkubali sana. Yaani isiweke tofauti kwa sababu ni umeniuliza mmoja, sio? Lakini na sitaki kuficha nianze kusema na isilete utofauti sasa. Mbona juzi mshikaji wangu tunaongea kila siku yani kwenye interview hajanitaja.
Kubali.
Hapana, nimesema hivyo kwa sababu gani? Wakati naanza kujifunza DJ kuna vitu nilikuwa navitafuta, afu hivyo vitu alikuwa navyo Vasi peke yake. Vasi nilikutana naye mwaka 2017 mwishoni. Nikamwelekeza, nikamwambia bro, nitafurahi sana ukinisupport, nitafurahi sana siku nikiwa kama wewe au kupita njia ambazo umepita wewe. So nilijua na Vasi 2017 ndio DJ wa kwanza ukitoa Steve B alifuatia ni Vasi, kumwambia nini nahitaji. Na Vasi unajua level ambayo amejiweka ni kubwa zaidi, so nilikuwa na wish siku moja niwe kama kwenye level yake, yeah. So Vasi naweza nikasema hivyo, wapo wengi na wakubali wengi, kina LJ, kina Mikrez, kina Diomi, kina Senorita, Zilo, Jaco, Delvi, Kidrax, wako wengi yani nikisema nianze kuwataja DJ Papi, Casely, unajua Buffy, kuna DJs wengi ambao wanafanya vizuri kwenye game. Ya wapo hizi sehemu nyingi za club, unajua kuwa less than DJ na kumaintain game kwa miaka mitatu minne, unajua sio kazi ndogo. Crowd ni ile ile, watu ni wale wale, vibe ile ile. Sasa Kuweza kumanage kila kitu ni kazi nyingine ngumu zaidi. So wote hao ma DJ nimekutajia na ambao sijawataja, wote ni yani DJ yoyote ambaye ana play radio, anapiga club, namjua simjui, ya nimemtaja sijamtaja, ni DJ mzuri. Asione labda nimemtaja fulani akasema da huyu jamaa ni aje. Hapana, wote ma DJ ni wakali. Kuona kupata nafasi ya kukaajiriwa mtu kainvest labda milioni 500 kujenga klabu, milioni 300, 200, 100, 50, 20, halafu akakuamini wewe akakwambia kaa upige mziki, kiasi kwamba unachokifanya ni kizuri na umemuinspire pia. So DJs wote ni wakali, wote wa bar, grocery, pub, club, radio, festival, wote ma DJ ni wazuri na wanani inspire pia. Pia wanapenda mimi, kuna sehemu na machimbo yangu naendaga. Nikana chimbo tu nikapoa sehemu kwenye kona, hamna mtu ananiona, mimi naenda kumsikiza DJ. Naweza DJ ni mdogo hajulikani, lakini anaweza akawa na kitu ambacho watu sisi, na kwa mfano mimi naangalia tu ma DJ ambao niko nao juu, lakini hawa madogo huko nyuma wana njaa sana, alafu wanatamani hizi nafasi wazipate. So wanakuwa na vitu ambavyo wewe mwenyewe bro unaweza ukakaa ukasema huyu akipata nafasi ambayo niko nao mimi, itakuwa story nyingine. Siku hiyo hiyo tu maisha yake yanabadilika. So mimi napenda DJs wote. Yeah, na love na kila mtu. Yeah.
Umekuwa ukipigia wasanii wakubwa sana. So far pengine deals zinaweza kuwa zinapitia kutoka kwenye management ama kampuni ambayo uko nayo. Lakini mimi naamini kutoka Straight Up Vibes kuna ma DJs wengi sana. Nadhani Ali B pia yuko kule. Skadi pia yuko kule. Mko wengi sana, ma DJs wengi sana. Lakini wamekuwa wasanii wengi wakija kutoka labda Nigeria, sehemu tofauti tofauti, imekuwa ni Joowzey. Why? Yaani why Joowzey? Why Joowzey? Ana nini cha pekee mpaka Joowzey tuone anampigia Fireboy? Joowzey ana kitu gani cha pekee mpaka tuone anampigia labda au labda Scales? Yaani kuna nini cha tofauti?
Hamna cha tofauti, ni kila tu sehemu kuna inatokea. Kwa mfano, mbona watu wote washa kupigia wasanii wote, Alibia asha kupigia kina Words wale, kina Joeboy wale, naona. So inakuwa tu ni inatokea, lakini labda mimi nimefanya hii kwa sababu ya Fireboy, watu wengi wamewafikia kwa wakati huo, yeah. Lakini ana Fireboy alikuja Tanzania, Skadi alimchezea. So watu wengi wameshafanya vitu vingi sana, vingi vingi vingi. So nafikiri tu na labda tu ni mimi, labda kwa kuwa nimefanya hichi kitu kimekuwa kikubwa, lakini DJs wote na sisi pale ni familia, tuna love kabisa, tunajiita la familia, unaelewa? Set of Vibes sio DJs tu, kuna watu yani mpaka wale watu ambao kazi yao wengine ni wasaidizi tu ambao wako chini kabisa, ukiacha ambao watu tunaonekana, wote ni familia moja, ni washikaji, tunaongea vitu vingi, so tuna love, yeah, tunasapotiana pia. Kwa hiyo big shout out kwa Sniper Montana kwa sababu ndo ameweza kuhakikisha kila kitu kimekuwa hivi. Ameweza kutengeneza timu ambayo imekuwa nzuri na kubwa, na ameweza kutufanya vijana tumekuwa wakubwa. Yeah. Kwa Set Up Vibes itakuwa hivyo. Caroline Claire anafanya kazi kubwa sana. Huyo ndio mtu ambaye pia ameweza kuni brand mimi na kunifikisha hapo. Najua usipomshukuru mtu ambaye amekusaidia, ina maana kwamba huwezi, hata usiposhukuru kidogo huwezi kushukuru kikubwa. So Caroline ni mtu ambaye amenisupport sana, ni manager wangu, nimefanya naye kazi kwa muda mrefu. So ni mtu ambaye amekuwa akinisupport na kunishika mkono. Yote ni timu ya Set Up Vibes. Kwa hiyo kwa Set Up Vibes si hatuna ubaguzi wa chochote, ni watu ambao tunapendana. Yeah.
Kwa level uliofikia na mafanikio uliyoyapata sasa, unahisi kuna ma DJs wakubwa ambao pengine labda wanakuchukia, wana hate kwamba dogo huyu dogo kajuzi juzi tu sasa hivi namna gani, vipi anapiga wasanii wakubwa? Unahisi kuna hiyo hate unaiona labda?
Hapana, kwenye biashara iko hivi. Kwenye biashara siku zote hamna mtu ambaye huwa anapenda yeye kukosa. Kila mtu anapenda kupata. Na ndio maana nikakwambia sehemu yote ambapo unapoenda kushindana, mtu huwa anapenda kushinda. Sasa ili uweze kushinda maisha yako hivi, ili uweze kuwin maisha, ni lazima ujitengenezee, uijue kesho yako ni nini. Lazima ujielewe ni mtu aina gani kwanza. Unajicontrol vipi wewe? Usiposhindwa kujielewa, obvious utakumbana na watu wengi sana. Yeah, kwa sababu utakuwa unashindwa kujicontrol wewe mapungufu yako.
Alafu mapungufu yako yanaweza kusababisha matatizo makubwa. Kwa mfano mimi mapungufu yangu yashawahi kuniingiza katika situation nzito sana ambazo zishawahi kunitesa maisha yangu karibu yote, mapungufu yangu. So mtu kuhate kitu mimi nachukua ni mapungufu, kiasi kwamba uwezo wake wa kufikiria umeisha. Kwa hiyo kaona sasa dawa ya huyu mimi namchukia. Kwa hiyo ni mapungufu yale na uwezo wake wa kufikiria umekuwa umeisha. Na ili mimi huwa ni ushauri, ili DJ yoyote au msanii yoyote, mtu yoyote kwenye entertainment, mtangazaji, ili usifike huko ni lazima ujipange. Watu tunajisahau tu, hizi nafasi zipo, leo zipo. Kwa mfano mimi naelewa kabisa nipo before ya Jozi kuna DJs wengine walikuwepo, na baada ya mimi kuna watu wanakuja, unaelewa. So inabidi nijipange, hata watu wakija wakinikuta, je, mimi nimejipanga vipi? Umeelewa? So kwa hiyo kikubwa zaidi mimi ambacho naweza nikasema tu kuwa watu tu waangalie, waiangalie kesho sasa, DJs, wasanii, watangazaji, watu wote tusijisahau na leo. Leo mkubwa unapata gigi za bei kubwa, unapata shows, unapata kufanya vitu vikubwa, lakini kumbuka kesho itakapofika kesho, kama hakujipanga, hakujitengenezea mazingira ya wewe kuja kuwa mkubwa kutokana na umri wako unavyozidi kwenda, unavyozidi kukaa kwenye game, itakuja kukuumiza sana. Itakuumiza sana, itafika sehemu unaangalia umekaa muda mrefu kwenye game hujafanya vitu vikubwa, alafu kuna madogo anakuja anafanya vitu vikubwa, ile inakuwa inakuuma, inakuumiza. Sasa yale maumivu yako unashindwa kuyavumilia, unaamua kuyaonesha, ndio mapungufu sasa unashindwa kujicontrol wewe. Unaanza kumuonesha labda kijana mdogo tu, labda unaweza usimuoneshe, lakini the way tu unavyokuwa unaumia wewe obviously ni chuki. So na ili ufanikiwe kwenye maisha usiwe na chuki, kwa sababu ukiwa tuna wanasema ukiwa na roho mbaya huwezi kufanikiwa. Ya watu wengi wamefeli maisha kwa sababu ya roho zao pia na kushindwa kujicontrol wao na mapungufu yao. Yeah.
Ni vitu gani ambavyo wewe unavizingatia unapojua kwamba leo mimi na show naenda kupiga sehemu fulani? Yaani kwamba ni vitu gani ambavyo unavizingatia pengine labda kuna vitu kwa sababu unajua mzee wangu una vibe yani vibe ambalo da bwana ni hatari sana. Vua nguo nini, jasho la kutosha nini, ruka na watu nini na crowd, unacheza sana na audience. Wewe una vitu unawekaga nini mzee wangu?
Amna, yani mimi nikishajua na show kwanza, kawaida huwa sili breakfast.
Asubuhi.
Yeah, sijala chochote mpaka sasa hivi kwa sababu leo na show. Sijala kitu, nafikiria nitakula baadaye mchana, lakini wanakunywa maji mengi sana. Alafu huwa situmii kilevi cha aina yoyote before na kabla. Ni huwa ni mimi tu, huwa nahitaji akili, huwa pia napenda ku calm down kabisa, hata kama na stress huwa najaribu kuziacha. Ya, au kama na kitu kinanisumbua, kinanisonga kwa muda mrefu, kimekaa kwenye kichwa, huwa najaribu kukisahau. Alafu zile hasira zake nazitia kwenye kazi. Ndio mimi nilivyo. Kwa hiyo huwa situmii kilevi ambavyo kwanza mimi niko hivi nikiwa najua na perform, hata niende popote sehemu yote ya starehe tu, ni vigumu sana mimi kunikuta nimelewa. Yaani watu ambao washanikuta nimelewa sasa hivi ukisema utangaze, ni wachache sana za kwambia jamaa nishakuwa nimelewa. Ndio naweza nikasema natumia kwa sababu ni vitu ambavyo vipo, ni starehe, na tunaishi kwenye maisha ya starehe, lakini watu wachache ambao nishawahi kutumia mbele ya macho yao wakaniona. Ni vitu ambavyo vipo, lakini nikishajua na show huwa, yani maisha yangu iko hivi. Kwa mfano leo nimeamka asubuhi, najaribu kujifikiria kama nusu saa before hata kusimama kwenda kuoga na kufanya chochote, kuangalia muda wote kwenye game nimefanya nini leo, nina show, naenda kufanya nini kwenye hii show. Nikishapata jibu huwa sitaki kula asubuhi. Mimi na tabia moja ni labda sijui watu wengine, huwa sipendi kulizika, huwa sipendi kufanya ubongo wangu uache kufikiria. So ni kila asubuhi huwa nahisi akili yangu naweza ina relax na kuwa ubongo wangu unashindwa kufanya kazi vizuri. So huwa napenda mimi akili yangu napenda ifanye kazi kama computer, nifikiri out the box. So niko hivyo. Then baada ya hapo kuwasha mziki, hata kama kuna kitu kilikuwa kimeniumiza, stress, najua sisi binadamu tuna face vitu vingi sana. Yeah, so nakaa nasikiza mziki, vibe. Na tena huo mziki ambao nasikiliza sio mziki ambao naenda kuucheza, nasikiza vibe, mziki ambao utanipa mimi vibe.
Then mchana nitatafuta lunch, nikimaliza napenda kukaa balcony kwangu au popote pale au restaurant yote naenda kuchill. Yaani niwe nje ya hii dunia. Then nikifika mchana jioni najiandaa, naipitia playlist yangu kwa mara ya mwisho before kutoka ndani. Then naenda kuperform. Ndio nilivyo, niko simple sana. Nikifika club situmii kilevi chochote. Huwa sinywi before na after. Labda siku inayofuatia labda na itokee kabisa, lakini sio mtu wa hivyo. Yeah.
Sawa. Unavyokuwa unafanya show kubwa na wasanii wakubwa kama ambao tumewataja hapo, Rema, Fireboy, Joeboy, wakina Skadi, wakina Sarkodie na Skills na wengine wengi. Huwa unakutana nao vipi? Yaani inakuwaje before, kabla mjaenda kwenye show, huwa mnakutana kwa pamoja, mnapanga playlist, mnakaa chini mnapanga playlist. Inakuwaje before and after mkishafanya show, feedback inakuwaje kutoka kwao?
Yeah, inakuwa hivi kwa mfano watu wengi, wasanii wengi wakiwa wanakuja, wao wanakuja siku moja before ya show, wengine siku mbili before ya show wanakuwepo. So wanaweza kukutana naye mkakaa chini mkapanga playlist, kwa sababu ili muweze kufanya kazi nzuri lazima muwe mna chemistry. Yeah, muweze kuongea vizuri, mpige story vizuri. So mnakaa pamoja, nakaaga pamoja, napiga story, tuna discuss nini natakiwa kufanya. Vibe kwanza inakuwa liko poa, kama rehearsal tunafanya. Then nafikiri baada hapo inafuata show. So baada ya show nafikiri msanii ndio huwa anaona ukali wako wewe uko wapi. Kwa sababu kwenye rehearsal au hajawahi kukuona, amekutanisha tu na mtu akaambia bana, huyu ndio DJ atakuwa siku ya leo. DJ mkali huyu yuko 1 2 3 na nini na nini na nini, lakini sasa inabidi yeye atakubali kwa sababu ameambiwa, lakini inakuwa nzuri zaidi kama akikaa chini na wewe mkafanya kazi akaona ulichokifanya. Then respect inakuwaga ni kubwa, na wengi ni washikaji, kina Ladipo, kina nani, kina Kidi, washikaji wengi ambao naongea nao mpaka leo, yeah.
Sawa. Kila mtu ana rate yake kutokana na nafasi aliyopo na ukubwa aliokuwa nao. Pengine mtu kama RJ anaweza kwambia labda sifanye show chini ya milioni 2, au sio bwana? Ni vitu vya kawaida, ni rate yake yeye, ni thamani yake yeye. Anajitengenezea thamani yake yeye. Kwa Jozi inakuwaje?
Kwa upande wangu mimi na bei zangu ziko tofauti tofauti na depend na event yenyewe. Kuna event inakuta na sponsor, kuna event ina sponsor, bei yake pia itakuwa tofauti. Kuna venue zingine unaona kabisa hii venue ni kubwa, wanaingiza watu wengi na nitachoenda ukipeleka pale obvious nitafanya kitu kikubwa, hata wao watapata manufaa. Kwa hiyo ina depend ni bei gani, lakini mimi nimekwambia na watu nafanya nao kazi, so nafikiri mtu kama akinihitaji anaweza akanicheki kwenye social media zangu. Yeah, ama akamcheki manager wangu Caroline Claire, atawasiliana naye, ataongea naye. Yeah, baada ya hapo nafikiri biashara inaweza ikafanyika, haiwezi kushindikana.
Hatuwezi kutaja ile kiwango cha chini kabisa kwamba jamani jiandaeni hivi.
Yeah, itakuwa sio vizuri, but price yangu ni kubwa. Kuna wanaoweza kuni afford ni watu wachache sana. So ili mtu aweze kuja tu ananihitaji lazima ajipange kwanza. Ni yeye mwenyewe tu huko huko ajipange, ajue kabisa. Na akija ajue anaenda kuongea na Jozi. Asiseme naenda kuongea na DJ, a a. Naenda kuongea na Jozi na namuhitaji Jozi. Asiseme bana nahitaji DJ tu akupiga leo hapa patikane bana, wewe bana pigie simu ya DJ, hapana. Kuna utaratibu inabidi aufate, then na ajue tu kabisa mi siko cheap wala siko expensive sana. Nipo lakini na thamani yangu ambayo ipo, na yeye mwenyewe anaweza akaielewa why na charge hivyo. Je, na nikichaji hivyo ni nini atapata? Unajua pia kuna watu wanaweza wakawa wanasema mimi na charge milioni 1. Je, unamwambia mtu milioni 1 au mimi na charge milioni 5. Je, una uhakika wewe akikulipa milioni 5, je yeye ataweza kupata kurudisha hiyo pesa kupitia wewe? Kurudisha pesa kwenye sehemu za starehe, experience yangu iko hivi. Kuna njia nyingi. Kwanza akarudisha kupitia tu mlangoni. Lakini watu wako wengi wakaingia hiyo sehemu wasio wanunuaji wa vinywaji. Hawezi kuspendi pesa. Anaweza pia akakuchukua wewe mlangoni asiingize watu wengi, wakawa ni watu wake wale wale kila siku. But vibe ambayo utaiweka pale, wale watu utawafanya wachanganyikie, waspendi pesa nyingi zaidi. So yeye aweze kupata faida zaidi, aweze kukulipa wewe. Lakini kama mtu anakuchukua wewe, anaenda anatumia pesa nyingi, alafu yeye anaingiza pesa kidogo, inakuwa inamkata, unajua. Inamkata, inamkata na inakuwa sio mpango. Unaona? So inabidi tu watu waelewe hivyo pia wanapokuwa wanaongea na wateja wao.
Sababu mteja ukimpoteza kumrudisha ni kazi. So inabidi wajue jinsi gani ya kuongea nao na jinsi gani ya kuwaelekeza na wazijue value zao. Ukishajua value yako hauwezi kupata shida duniani. Yeah.
Ni sehemu gani sasa hivi ambazo Joowzey hawezi kupiga mziki? Yaani hata umuite mwambie bana nakupa milioni 5. Yaani hapana, ni kwa level ambayo umefikia.
Mimi ni Mtanzania. Tanzania ni nyumbani. Nitabaki kuwa Mtanzania hata nitaenda popote bado nitakuwa Mtanzania. Kwa hapa nyumbani sibagui sehemu ya kupiga, ila kuna utaratibu tu ambao upo, lakini siwezi kusema mimi sipigi Mwananyamala kwa Kopa afu kesho wanikuta napiga Mwananyamala kwa Kopa. Umeelewa? Mimi sipigi sehemu fulani, najua kila kuna utaratibu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa leo Mwananyamala kwa Kopa, labda benki yote wanafanya activation yao kubwa pale, wameniita niende kwa sababu ya ile kitu. Sitakataa kwa sababu hata pia nalipwa vizuri, alafu na brand naofanya nao kazi ni kubwa. Obvious kuna vitu vikubwa zaidi nitavipata baada ya ile show. Nitakomaa nitaenda kupiga Mwananyamala kwa Kopa, Tandale kwa Tumbo nitaenda kupiga. Wapi Shinyanga Kishapu, Munze wapi nitaenda kupiga. Kwa sababu mimi ni Mtanzania, nitabaki kuwa nimezaliwa hapa. Unajua watu wanakosea, anafika kuna level wanasema mimi ni international DJ. International DJ ni DJ ambaye anaenda duniani, unajua anazunguka na dunia inamfahamu. Mimi sijawahi kujiita international professional whatever. No.
Why?
Tanzania. Mimi ni Mtanzania, nitabaki kuwa Mtanzania. Diamond yuko Marekani. Lumi yuko Marekani. Baada ya show narudi wapi? Watabaki kuwa yeah, Tanzania ni nyumbani, tusibabague kwetu, lakini tuwe na mipaka tu ya kazi na mazingira ambayo umejitengenezea wewe. Yeah, so mimi sichagui sehemu ya kupiga kwa sababu ili uwe king lazima uwe king from street. Mitaa ikukubali. Mitaa kama ikuelewi hawezi kufanikiwa. Mimi nataka kuwa king kwenye game. Ili niwe king, siwezi kuwa king Masaki peke yake au wapi Mbezi. No. King siwezi kwenda kuwa king Kenya, mimi ni Mtanzania. Kuna kina Jumfalme hapo kule. Siwezi kuwa king South Africa, Maphorisa namweka wapi? Siwezi kuwa king Nigeria, Spino namweka wapi? So mimi nataka kuwa king Tanzania. Ili niwe king hapa lazima niwe king of the street. Mitaa inielewe, inipokee, nishike mkono, nisupport, nipush. Nakuwa Joowzey ambaye wa international. Yeah, lakini bado ni Mtanzania. So mimi everywhere ukiniita mimi napiga mziki. Yeah.
Bwana, tumezungumza vitu vingi sana Joowzey na tumepata experience kubwa. Binafsi mimi nimepata inspiration kubwa. Nisiwe mwongo. Kutoka kwenye kupiga debe kuuza mitumba Kariakoo rafiki yangu mpaka kuja kuwa Joowzey huyu ambaye tunamfahamu sasa hivi unapiga wasanii wakubwa. That's a big inspiration. Yani kubwa sana. Binafsi mimi nimeipata hiyo ndugu yangu na imenitia nguvu ya kuendelea kupambana kuona kwamba hapa nilipo naweza nikatoka nikaenda sehemu fulani. Kwa hiyo mimi nashukuru sana binafsi.
Shukrani sana. Unajua kuna msemo mmoja anasema maisha hayakupi unachokitaka ila yanakupa unachokitafuta. Yeah, unajua maisha obvious, kila mtu ana face changamoto kila siku. Watu tuna complain maisha magumu kila siku. Na maisha kweli yana mambo mengi. Mfano hata mimi mwenyewe sasa hivi ukinipasua kichwa changu, unaweza kukuta ubongo wangu yani huko ndani kuna vitu vingi, stress, nini nini. Vitu ni vingi nafikiria, unafikiria hela, lakini mwisho wa siku nitabaki kuwa kama Joowzey. Jina langu ni Joseph. Umeelewa? So kikubwa ni kupambana tu, kupambania ndoto zako kama kijana Kitanzania au kijana mtu yoyote, kupambania ndoto zako, kujipambania wewe, kuelewa wewe ni nani. Ya, na kuangalia jamii kitu gani napenda, kitu gani haipendi, kwenda sawa na jamii. Ya, ndio binadamu tunakosea, lakini tunapokosea tujifunze kutokana na makosa, tusimame, jifute mchanga, kimbia, pambana. Ya.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako Joowzey.
Bwana, mimi mwenyewe nashukuru sana ndugu yangu. Mimi pia imekuwa kama umenitimizia ndoto zangu kwa sababu hizi mic za Wasafi wewe mwenyewe nilikuwa nikikuona kila siku, so nilikuwa na wish siku moja nipate nafasi kama hii. So big shout out kwako na timu nzima, kameramani hapo nyuma, watu wote ambao wameweza kufanikisha mchongo siku ya leo. Mwenyezi Mungu awabariki sana, mzidi pia kuwafungulia njia vijana wengine, kwa sababu mimi naamini baada ya interview mambo mengi pia yanaweza kaenda kubadilika kuhusu mimi. Yeah. Asante sana sana.
Yes, bwana, tumepewa nguvu na Vodacom ambao wametuwezesha kuwa na DJ Joowzey all the way kutokea Straight Up DJs, na sasa hivi tunaona anafanya vizuri sana, au sio bwana?
Vodacom wanakupa uwezo wa kuifanya dunia na kuimiliki dunia kwenye kiganja chako, na Vodacom wanakupa uwezo wa kutuma pesa kupitia mtandao wa M-Pesa kupitia Vodacom kwenda kwenye nchi zilizopo ndani ya Afrika Mashariki. Unaweza ukatuma pesa kwenda Uganda, kwenda Rwanda, kwenda Burundi na sehemu zote za nchi ambazo ziko Afrika Mashariki. Unataka kulipia ada, unataka kulipia bill, ama unataka kutuma pesa kwa mtu mpendaye, unaweza ukafanya hivyo kupitia M-Pesa. Cha kufanya sasa, piga nyota 150 nyota 00 alama reli, alafu bonyeza chagua kimataifa, alafu enjoy huduma ya M-Pesa kuweza kutuma pesa kwenda kwenye nchi zilizopo ndani ya Afrika Mashariki. Lakini pia tuko na Winnie Princess Betting, moja kati ya makampuni bora kabisa ya kubeti ambayo hayana ubabaishaji. Kwa wale wana ambao tunapenda kubeti, tuko kitaani nini, unaweza ukabeti na Winnie Princess Bet, ukaweka mkeka wako, alafu mwisho siku mkeka wako kinyoka chap tu kwa haraka wanakuingizia mtonyo wako kupitia mtandao wako wa simu, alafu hakuna ubabaishaji, unaendelea kuenjoy maisha. Winnie Princess Bet ndo mpango mzima, tubeti na Winnie Princess Bet, au sio bwana? Mimi naitwa OG, nyuma ya kamera tuko na ndugu yangu Director Mu. Yeah, time imeisha. Next time let's meet here, man.
Jinsi ya kutuma pesa kwenda benki za kimataifa Afrika Mashariki na M-Pesa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Chagua 1, tuma pesa. Chagua 2, tuma pesa kimataifa, kisha chagua 2, akaunti ya benki. Kisha chagua nchi na benki. Ingiza namba ya akaunti ya benki. Ingiza jina la kwanza na la mwisho la mpokeaji. Chagua sababu ya kutuma pesa kama ni ya kifamilia au kibiashara. Chagua 1 kisha ingiza kiasi. Chagua 2 kuangalia viwango vya kubadili fedha. Ingiza kiasi kwa shilingi za Kitanzania. Ingiza namba yako ya siri. Chagua 1 kukubali au 2 kukataa. Dunia kijiji, Afrika Mashariki ni yako.
Vodacom, pamoja tunaweza.